Wadau kutoka mashirika mbalimbali kaunti ya Kisii kwa ushirikiano na serikali ya kaunti hiyo wameandaa hafla ya kuhamasisha umma kuhusu hedhi na changamoto zinazowakumba wanawake wanaoishi mashinani. Hafla hiyo tayari, mtazamaji, tunaarifiwa kwamba imeng'oa nanga mjini Kisii na Chrispine Otieno anaungana nasi mubashara kutupasha mengi zaidi. Chrispine, kama unatupata, ni mambo yapi ambayo yanaendelea kwa hivi sasa na kipi ambacho kinachosema kwa hivi sasa?
Na Mlulu, ulivyosema ni mwezi ambao mara nyingi ama kote nchini unaadhimishwa kuhamasisha umma kuhusu afya ya hedhi, na ndio maana hii leo washikadau mbalimbali kutoka sekta ya afya wanakutana hapa mjini Kisii ili kuzungumzia masuala yanayofungamana na afya ya hedhi. Na hapa nilipo na baadhi ya washikadau ambao wanashirikishwa katika mchakato huu mzima, na nitakuwa nikizungumza naye waziri wa afya kaunti ya Kisii. Tuelezee tu mkutano huu wa siku ya leo ina umuhimu gani hususan kwa wale wananchi ama wakazi wa kaunti ya Kisii.
Kwa majina naitwa Lea Bwari Ogega kutoka kwa Wizara ya Afya ya Kisii na mimi ndio waziri wa afya. Siku hii ya leo tuko hapa kama washikadau wa Kisii wote tukijaribu kuongelea maneno ya hedhi, that is menstrual hygiene. Na ganga yetu ya leo ya kuongelea ni kwamba tunataka kutoa sauti kama sisi wana afya ambayo tunaelewa afya ni nini. Tutoe sauti ya kwamba mambo ya hedhi ni muhimu sana kwa wasichana wetu ambao ni wachanga ambayo wako kwa ile age ya reproductive, that is wenye wanaanza kama miaka 15 mpaka 49. So hapo katika hiyo group tuko na wasichana wadogo na hata wamama wachanga ambayo bado wanaendelea kupata watoto. Na hii wakati kuna ile siku zao za mwezi ambayo wanapatanga tunaita ile inaenda kama menstrual cycle, and then wanapata their monthly periods, which is very normal, sio kitu ambayo sio ya kawaida. Ndio maana tumeona ya kwamba wacha tutoe sauti kama sisi wana afya wa Kisii ili watu wote waelewe, wasiwe wakificha hii maneno, kwa sababu ni kitu kiko na kimeeleweka kwa vile afya yetu imepangwa hivyo. Na tumeona ya kwamba hii kitu haitokelezeangi zaidi vizuri, inaleta a lot of stigma kwa sababu watu wengi wanaona ni kwamba ni kitu mbaya. Ndio tumetoa sauti siku ya leo ya kwamba sio kitu mbaya, tusaidie hao wasichana ili wapate information ya kutosha, ni jinsi gani wanavyoweza kujilinda vizuri, waendelee na shule vizuri, kwa sababu wengi juu ya hiyo stigma wanajificha, hawaendi shule, wanapata wamepitwa na masomo. Na kitu ingine ni kwamba lazima tuwaelimishe vizuri ili wakati wametumia these products ya kuweza kuzuia ili wasiharibu hata nguo zao. Disposal, ni njia gani nzuri wanaweza kutupa hizi vitu bila kuharibu mazingira, bila kuleta aibu yoyote. Ndio maana tuko hapa ili tujitayarishe, kwa sababu hii mwezi wa 5 ni mwezi tunasherehekea hii maneno ya hedhi, na sisi tuko hapa leo kujipanga vizuri ili sisi kama watu wa Kisii tutakuja kusherehekea tarehe 29. Ndio maana tuko hapa tushirikiane, tupange, tuone tunasherehekea namna gani kwa njia ya mwafaka.
Asante sana waziri. Tunaye pia mwingine pia ambaye pia ni mshikadau katika shughuli hii nzima. Hebu tuambie, tunajua kwamba kuna familia nyingi ambazo hazina ile bajeti ya kukidhi jinsi watoto wanavyopata zile sodo. Hebu tuambie labda mikakati ambayo labda mnapania kuweka ili kuhakikisha kwamba wale ambao walioko mashinani wameshughulikiwa na vile vile jinsi ya kupambana na unyanyapaa ama stigma.
Asante sana. Kwa majina naitwa Lois Moragwa katika chuo cha hapa afya. Ningependa kusema kwamba watoto wetu wengi, wasichana aswa na wanawake, wanapitia changamoto mingi huko mashinani. Na kitu ya kwanza tunafanya kama kaunti, ndio hii maana tuko hapa kushirikiana ili kuona wasichana wetu wanapata mafunzo mazuri. Kwanza tunataka kufunja ukimya ili wapate information ya kutosha. Kitu ingine, kuna utamaduni.
Myths. Wengi wako na negative myths na hiyo taboos. So tunataka kuona ni chizi gani wanaweza kuwa wamefunzwa wapate habari ya kutosha. So vile umeuliza, changamoto wanapitia, kitu ya kwanza, wengi hawana vyoo. Unapata mara mingi huko mashuleni kuna shule za msingi mingi vyoo hazitoshi, so hata mwanafunzi kuenda kuchange hiyo pedi inakuwa shida. So then tumeona kama Kisii County kupitia mradi wa WKSP tunataka kuona wanabiashara wengi wenye wanataka kuanza miradi either use of reusables ama biodegradables wanaweza supportiwa ili kuanza hiyo miradi. Ndio ukipata wengi unajua hawezi afford hizo pedi. Yeah, asante.
Na nitakosea iwapo sitazungumza na wanaume, nataka tu kusikia kauli yao. Ni swala ambalo inahusisha kina mama ama watoto wa kike. Hebu tuambie jukumu lenu kama wanaume kuhusiana na shughuli hii nzima siku ya leo ni gani?
Asante sana. Kwa majina ni Neville Okwaro na nafanya na shirika la USAID, project inaitwa Western Kenya Sanitation Project. Na kama Western Kenya Sanitation Project tunafanya katika kaunti 8 huku Western Kenya. Na baadhi ya vitu ambavyo tunaangalia mojawapo ni sanitation na pia mambo ya menstruation. Na tunataka tu kujua right now ni ngumu sana upate sodo kwa bei nafuu. Kumekuwa na malalamishi ya wanawake kuwa kupata sodo imekuwa ni ngumu kwa sababu inauzwa ghali. Kwa hivyo kile tunafanya kama shirika, we work closely with businesses na tunataka kujua tunaweza weka mikakati gani ili watu wengi waweze kuingia kwa hii biashara, na pia at the same time kuona kuwa menstruation is just but a natural biological process of growing up. Na sisi kama wanaume tuna jukumu la kufanya ili to ensure that watoto wetu, akina mama na watu wengineo ambao tuna interact nao kila siku wanaweza manage their menstruation with dignity and pride.
Asante sana. Asante sana. Na Lulu, ulivyosikia hapo ndio sauti ya washikadau ambao wanahusishwa katika shughuli hii nzima katika kaunti hii ya Kisii. Tutakuwa tukirejea katika ukumbi ambapo shughuli hiyo inaendelea ambayo inashirikisha zaidi ya washikadau 50 katika mji huu wa Kisii. Kisha tutakuwa tukiwapa sikio tusikie yale ambayo yatakuwa yakijiri na vile vile kusikia kwa wale ambao wanapitia changamoto kutoka maeneo ya mashinani. Kwa hivyo tutakuwa tunaachia hapo. Kwako tena Lulu studioni.